Naomba wakomedia wengine tupendane, wasiwe wanacheza tu kama wale nayoona anacheza, naweka jina la Natasha ili angalie kama Natasha tamsapoti, anacheza naweka Big Fizzo Sat_B. Kuna watu wengine ndugu yangu hawawezi kukusapoti, wametoka mbali, vinabidi na wewe weka nguvu, pambane ili ufike mbali.
Yeah. Upambane.
Lakini sijaona mtu anayosema tunataka tusapoti huyu mtu, lakini tu uanze kuona mtu mwenye anacheza anakula anabaka, yani watu wanapenda vitu vyenye havina msimamo.
Tusupport. Ndio. Hebana, inakuwaje? Ni Mr. T Tambo tena, nimekujongelea kwenye mjengo wako wa Indundi TV nikikuletea kipindi chako cha Know About Movie. Ukiniona mimi unaona baadhi ya waigizaji wa filamu, kwa sababu mimi nakuja kuwatambulisha. Na basi kwa upande mwingine nina naye mchekeshaji mkubwa sana ambaye anajulikana na ni maarufu sana. Anaitwa, unataka kumjua utamjua, lakini ngoja nikuonesha, anaitwa Apotre. Sasa unataka kujiuliza Apotre ni jina la wapi? Jina la kanisani au leo nimeingiliwa na pasta? Lakini najua tu utamjua kwa sababu ni mchekeshaji ambaye unayemjua. Basi la kufanya ni aje? Basi usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV. Panakuja alama ya kengele hapo, bonyeza hapo ili unapata vipindi vyote vya football pamoja na Mr. Bosingwa, na kwa upande wa music pamoja na Alan Derry. Basi right now wacha nimkujongezee. Ni sawa mtaa.
Ni sawa, mambo yako sawa kabisa.
Mambo yako poa kabisa kabisa. Nashukuru sana kwanza kuja kwenye Indundi TV.
Asante sana kwa kunipokea na nyinyi pia.
Asante sana. Basi unaweza kujitambulisha kwanza kwa majina yako yote, kwa sababu nataka kujua ni Apotre gani ambaye alikuja Indundi TV.
Okay, kwa majina ya wazazi naitwa Kubwimana Reverie, lakini kwa jina ambayo natumia kuhusu kucheza ni Apotre Bwenge.
Yeah. Apotre Ubwenge.
Bwenge
Yaani kwa Kiswahili ndo Apotre wa akili.
wa akili au Apotre wa kiakili.
Yaani wewe ndo wa kiakili, yaani wewe ndo unaongoza maapotre wote. Nafurahi sana kuja leo kwenye Indundi TV ndugu yangu.
Asante, na mimi nafurahi pia kunipokea.
Yeah. Bana, kabla hatujakawa kidogo tu nilijaribu kupitia komedi zako sana, alafu nikaona mle ndani kabisa yani unatumia vile vile kama Apotre. Alafu cha kunishangaza sana niliona mmerudia hata filamu ya Yesu. Hebu niambie ilikuwaje na idea imetoka wapi?
Kusema kweli mimi ni mpenzi wa filamu. Tangu nikiwa ningali mtoto mdogo nilikuwa ninapenda filamu sana. Na wakati nakuwa nikasema ni lazima na mimi nicheze.
Yeah.
Lakini kwa kucheza kwangu nikasema nitacheza kinyume na wachezaji wengine wa filamu au wa komedia.
Wa filamu. Comedy, yeah.
Kwa hiyo mimi hata pia ni pastor.
Yani kweli, yani maisha kweli kweli kabisa ni pastor.
Mimi ni pastor.
Basi najua leo tumebarikiwa ndani ya Indundi TV.
Ni pastor.
Aha.
Ninatumikia kazi ya Mungu kwenye kanisa inayoitwa Holy Spirit Revival Church au kanisa la Mwamsho wa Roho Mtakatifu kwa Kiswahili, change ishengero ry'ikanguro rya Mpwemu Yera mu Kirundi.
Kabisa. Kabisa. Asante sana. Na hii unaona kwamba mtu akiwa anacheza comedy alafu tena akawa pastor, muda mwingine labda unaweza kusema hata mbele ya waumini alafu waumini wakacheka kuona comedy za pastor ambazo zikipitikana. Ni changamoto zipi ambazo unazipata ukiwa kwenye kazi alafu kwa kanisani?
Yani mara ya kwanza nimepigana na vingi kwa sababu wengi walisema pastor comedian huyo sio pastor.
Yeah. Kabisa, sio pastor, yeah.
Lakini mimi kwa comedy ninazozicheza, sichezi comedy kama Gasore au Mutima, kwa sababu ni pastor, napenda nicheze filamu zinazoendekeza na neno la Mungu au zinazowapa ushauri washirika wetu ili waweze kujua nini maana la neno la Mungu.
Yeah. La Mungu, ya kabisa.
Ya, ndiyo lengo langu.
Na nikitazama kwa upande mwingine unasema mwigizaji wa filamu ni mtu ambaye anatoa ujumbe na anafunza jamii ya waweze kutembea kwenye misingi ambayo ni bora kabisa.
Ya.
Labda nizungumze kati ya upasta na kuanza kuigiza, ni kitu gani ambacho ulikianza kabla ya kingine?
Kweli mimi nilianza kuwa pastor kwa sababu Nimeanza kucheza mwaka 2020. Lakini kuanza kuwa mhubiri nilianza mwaka 2013.
Yeah.
Maana yake nina miaka karibu 8 nikiwa niko mhubiri Burundi na nje ya nchi pia.
Yeah, vizuri sana. Labda tunataka kujua kwa upande mwingine, style ambayo unayoitumia kwenye comedy unaitumia kwa sababu wewe ni pastor au uliitumia tu kwa sababu labda uwe tofauti na comedian wengine?
Ndiyo, yote maswali yote mawili yote ni yanaeleweka. Kwa mara nyingine nimecheza kutumikisha jina hilo kwa sababu kuna muigizaji mwingine ambaye akicheza anacheza na vuruga vitu.
Yeah.
Mimi nikifika namuweka kwenye mstari, na kuna style ambazo mimi kama pasta siwezi kucheza. Kama hivi hauwezi ukaniambia mimi nicheze nikiwa na baka mtu.
Kama zipi hizo style?
Kwa sababu nikiwa nafundisha kanisani, maana yake ile picha ya kubaka mtu itaone ujitabakia ndani ya washirika.
Yeah. Itabaki ndani ya washirika wanakuona sasa, huyu pastor inaonekana kabisa ni muongo.
Ni muongo, na ndio maana unaona kama yule Bishop Gafaranga amepotea, kwa sababu kuna vitu vingine ukiviingilia unapotea haraka.
Kabisa unapotea haraka. Ndio. Na vipi labda kwenye group lenu hamna wanawake ambao wanacheza ndani ili kwamba ilete nyingine picha tofauti?
Hatuwezi kuchezesha vijana wa vijana tu, tunachezesha mabinti na pia tunachezesha vijana. Na timu hiyo mimi nimeiandaa, mimi vikabidi niwafundishe, wakavipenda na wakaendelea kucheza.
Yeah.
Maana yake wote wako kwa jumla, vijana na wasichana pia.
Ya, nikizungumza labda kwa kazi zako, kwa sababu unajua wakati upo na shuti kuna matatizo ambayo yanatokea kwa wasanii. Haikuji kuwatokea kwamba inakuwa vigumu sana wasanii ambao labda ni wapya, mkiwa mko mnaigiza nao wanashindwa kucheza vile, labda inakuwa kwa kuwapotezea muda mwingi sana. Inakuwaje na mnawachukuliaje wale wasanii?
Wale wanayecheza
Wasanii ambao wapya ambao wanakuja hawajafahamu chochote.
ili wanakuja kwenye timu yangu.
Yeah.
Maana yake mimi kama mtu ambaye ameanza kazi hii, niko mzazi, vinabidi niwe na roho ya uvumilivu, na ndiyo maana kamera kama yupo namwambia hapa akishindwa mubembeleza, kwa sababu ni mchezaji na mimi pia ni mzazi, vinabidi anaposhindwa ni mshauri.
Yeah. Ndio. Yeah. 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 Yeah.
Ndio.
Na kwa upande mwingine labda kwa sababu kuna watu ambao labda ni watumishi wa Mungu, baada hapo wanasema kwamba wana talenti za uigizaji lakini wanaogopa, wanasema sisi tukiingia kwenye uigizaji alafu sisi ni wachungaji au ni wainjilisti, kwa hiyo itakuwa vigumu, mara moja wanaacha na vipaji vyao vinakufa. Je, kwa wale unaweza kuwashauria nini?
Wale yale kuna kitu wanachokiita majivuno. Mtu akiisha fika kwenye lengo fulani anasema siwezi nikacheza kwa sababu mimi niko apote au niko bishop au niko hivi, lakini mimi natumika nao pia, na wengi wao walishaniita na kunambia, wewe kama pasta si vizuri uendelee na kucheza hivi, kwa sababu wakati tunachagua huyu rais, mimi nilikuwemo katika watu ambaye walichaguliwa kwa kuombea nchi na kuandaa mkutano wa kuombea nchi.
Yeah, mchungaji. Yeah. Cheza comedy. Hongera sana bwana. Yeah.
Maana yake wakiona ninacheza wanasema, wewe kwa nini uko kwenye lengo hili na unacheza komedi? Wewe hivi ni pasta gani? Nawaambia hivi mimi ninavipenda na ninavyocheza ni kuhusu neno la Mungu.
Ndio.
Nafundisha ukifika kwenye hii tatizo hili vinabidi ujitoe hivi.
Yeah.
Au Waislamu wanasema Yesu kama sio mtoto wa Mungu. Naleta mtu anacheza kama shehe, mimi anavuruga kwaya yangu, mimi nakuja kama mchungaji, nampa maandishi, maana yake ninacheza hivi. Sio comedian, ila ni filamu za neno la Mungu ili dunia iweze kujua nini maana yake la neno la Mungu.
Yeah. La Mungu ya kabisa. Ya, kwanza hongera sana kwa hatua hiyo ambayo umefikia na up na vitu ambavyo umevifikiria.
Asante.
Bana, yes, kama nilivyokuambia niko na Apotre Akili au Apotre Bwenge.
Ya, nipo naye leo kwenye kipindi changu na ameweza kukwambia ni shaba yake ni ipi haswa kuingia kwenye comedy, ikiwa kwamba ni mchungaji ya kuamua kuficha talenti yake, lakini aliona aweze kuitumia vyema talenti yake ili kuweza kufunza jamii kuweza kubadilika. Basi kwa kwenda kumalizia malizia, tunataka tujue labda project yako ambayo unaiandaa kwa mashabiki wako, kwa sababu baada ya kutoa comedy tunaona unatoa nyingine, unatoa nyingine. Kwa comedy mpya ambayo unatarajia kuitoa kwa washabiki wako ambao wanazidi kusubiria kazi yako, watarajie nini?
Yeah. Kuna kitu kipya ninachoweza kuita bomu. Nikisema bomu ni kitu ambacho kitasambua Na kuna mtu maarufu anayojulikana, ila siwezi nikataja jina kabla sijamuona, kwa sababu
Kitasambua watu. Lakini mashabiki wako labda unataka kujua.
wanataka kujua mtu huyo, wawe na roho ya subira watajua tu.
Kabisa.
Na nadhani baada ya wiki 2 nitarudia hapa ili niweze kuambia watu hao watakuwa ni wawili, na ninapenda nifanye kitu hapa mjini ambacho kitasababisha wajue kama Apotre Bwenge amesimama kabisa.
Yeah. Apotre ni nani? Inawajua Apotre ni nani?
Yeah.
Na kazi hiyo labda kwa upande mwingine unatarajia ni mwezi gani au mwaka gani umeipangia project?
Mimi kama ni ya mwaka siwezi nikaja nikasema hapa kwenye redio.
Kabisa.
Hizo ninaweza nikafa kabla sijafikisha ndoto hizo.
Yeah.
Nikisema ni mwisho wa mwezi wa 3 au mwanzo wa mwezi wa 4.
Waine ya.
Maana yake si mbali sana. Lakini ninachoweza kusema siku chache tu wasubiri, wataona afisha hiyo tukiwa tumeshaitoa.
Kabisa. Kwanza hongera sana.
Asante.
Na vipi ikiwa kwamba kwa sababu unajua nyuma yenu kuna watu na mbele yenu kuna watu. Labda ningesema mbele yenu kuna wale ambao waliwatangulia kwenye comedy na kuna wale ambao sasa hivi nyinyi wako kama vile nyuma yenu ambao nao wanakuja kwenye comedy. Kwa upande mwingine kwanza, tukibaki kwanza nyumbani, ni comedian gani ambaye unamkubali nje ya kundi lako? Comedian gani mwingine unakubali unajua huyu comedian anafanya vizuri sana?
Mimi watu ninaowapenda huwa nafuatilia sana.
Yeah.
Mtu wa kwanza ambaye nilikuwa nampenda, nilikuwa napenda comedian anayeitwa Ildefonse.
Ildefonse. Yaani hivyo mpendi.
Ildefonse nilimpenda, lakini hivi nikiona mezama.
Amezama.
Nikiangalia mezama kabisa.
Kwa nini?
Mara ya kwanza alikuwa anarudia sauti ya malaisi na watu wengine, lakini hivi ametupa lengo.
Yeah. Yeah, kabisa.
Ameanza kucheza, sijui amebeba mimba, sijui ikoje.
Kweli kabisa.
Hivi ninayeamini, ninayemuona kama anajaribu. Kuna jamaa mmoja anaitwa kama ni Wetu. Huo Wetu naye siku moja nitawaambia mumuite tukutanie hapa studio ili tuweze niweze kumuuliza maswali matatu, nimuulize amepata wapi mamlaka ya kujipa jina la Yesu.
Kabisa. Swali. Ila Yesu.
Siku moja
Ya, ni vizuri sana, lazima umuulize.
mumuite nimuulize.
Kabisa.
Alafu na yeye nampenda, anajaribu, anajaribu, yuko anacheza, lakini ninachokiona Burundi hawapendani. Wa comedian wa Burundi hata na waimbaji wa Burundi wote kwa jumla huwa hawapendani, ni chuki tu.
Hawapendani. Hawa. Kabisa.
Lakini uangalie Rwanda, utaona mtoto mdogo anaanza ka kitu, wanahabari wote wanakimbia.
Wanamsaidia.
Ukienda kwenye YouTube yangu utakutana kuna filamu nimetoa ya nyinyi wenye wanahabari. Yaani mnapenda kuongea na watu ambayo wameshasonga mbele.
Yeah.
Hata usivipitishe hivi kwenye radio nitavisema. Mnapenda wale ambaye wamesonga mbele, wale ambaye wanawaita ni wa underground kwa Kiingereza, hamuwapendi.
Underground, yeah.
Na ndio maana mimi ninacheza hivi vya Mungu, sijapata mtu wa kunipa support, lakini siumii. Watu wangu au wachezaji wangu napenda niwamiliki vizuri na ninawapa ni wanachokihitaji mimi mwenyewe, na kamera, kila kitu mimi nafanya, lakini sijaona mtu anayosema tunataka tusapoti huyu mtu, lakini tu uanze kuona mtu mwenye anacheza anakula anabaka, yani watu wanapenda vitu vyenye havina msimamo.
Kabisa. Tusupport. Ndio. Hivyo ndio vitu ambavyo vinapendwa pastor, vinapendwa kwenye dunia.
Ndivyo Lakini Mimi ninavyocheza kama neno la Mungu,
Yeah. Unakosa support kabisa.
unakuta nakosa sapoti. Napenda huduma ya Mungu ifike mbele, lakini mtu akiona tu unasema Yesu.
Mbali.
Ya, unasema Yesu, bora uoneshe mtu anavua suruali, mwingine anajua gauni.
Wapi kabisa.
Hapo hicho kitu kitaangaliwa na huyo mtu atatafutwa.
Itaangaliwa kabisa.
Lakini mtu anayecheza kitu chenye maana, yani hata wanahabari hamtamuhitaji. Mnaita
Sasa mbona tumekuita wewe?
mmeniita labda Roho Mtakatifu amewaongoza kwa sababu ni Indundi TV. Kwa sababu ninaweza nikasema ni TV ya wananchi wa Burundi.
Yeah. Ya wananchi kabisa, ya.
Labda mmetafakari kama mwananchi mkaniita.
Tukakuita na
Lakini kama mnanipenda kweli, siku moja munipe kamera, alafu muje munisaidie kushuti, alafu vingine hata nitavifanya, ndivyo nitajua kweli mnapenda huduma ya Mungu iwe mbele.
Kushoot, ya. Ndio.
Lakini ni hicho. Gasore na mimi nilimtafuta. Mimi nimetafuta Gasore, nikamwambia napenda tucheze pamoja. Tumeongea mara pili, mara tatu, mara ina gakata simu. Nyuma nikatafuta namba yake nikamwambia wewe mimi mara nyingi sifichi, hata wapasta wanajua. Nikiona kitu hata nikiwa kwenye mkutano nakwambia hiki kitu si kizuri.
Lazima hapo hapo unaponda.
Nimemwambia si hiyo kucheza unakula tu. Mimi nitacheza na utaona zenye nimecheza mpya sijaanza kuziposti.
Yeah.
Nimecheza na yule na wale wa wetu, lakini wanaitwa sijui ni vigugu vitatu. Nimewaalika tukacheza nao karibu 5. Maana yake Gasore nyuma alikuwa amevikataa. Kwa nini? Wewe mtu ameanza, mimi niko naanza, namuomba njoo basi nitakupa pesa, lakini nisaidie tusaidizane, na wewe ukicheza nitakuja kukusaidia, kwa sababu najua hata kama sina pesa, najua siwezi nikamuomba msaada yeye.
Yeah, tusaidizane kabisa.
Siwezi nikamuomba msaada.
Ah, wewe ni pastor. Wewe ni pastor.
La, bora nimwambie mshirika saidia kazi ya Mungu, lakini mimi nilimuomba aje kucheza, akaanza kuvimba.
Saidia kazi yako. Yeah.
Maana yake akanionyesha kama yeye amesonga mbele.
Kuliko wewe.
Nikamwambia wewe unaishi Mtakura, mimi naishi Nyabugete. Naambie basi nije tukutane, sitakuomba pesa ya kula, mimi tutafika mjini nikununulia chai unachokihitaji tu, kwa sababu watumishi wa Mungu hatupendi dharau. Sasa si tumepewa mamlaka, bora nichukue na wewe ukitaka uje siku takuja kushuti, hautakunywa maji.
Kabisa. Kama vile utakavyoniita na mimi tunachangia hicho chai. Haina shida, mimi nitakuja ya. Kabisa.
Wewe useme nitakununulia unachotaka ule unwa, ili injili iendelee.
Kabisa. Ewa, tunashukuru sana bwana Apotre kabisa, ni tunasikia sana na labda tu nikirudi kwa swali la mwisho, kuna kitu ambacho ukizungumza labda wasanii wanakosa umoja, alafu kuna kitu ulikizungumza labda cha Ildefonse na ukazungumza cha Gasore, ni watu ambao ulikuwa unawapenda labda na kusema kwamba nikija kupata nafasi naweza kufanya nao kazi, lakini mwisho wa siku akakuangusha.
Asante.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unaweza ukafikisha kwao cha shauri labda ili waweze kujikosoa kutokana na kazi zao ili waweze kufika mbali?
Ninachoweza kuwashauri tuweze kusapotiana. Kama mimi niko nacheza nikimuita aje, kwa sababu wakisikia Apotre Bwenge na Gasore wamekutana, wanajua hapo Gasore anacheza vitu vya kuchekesha na mimi wanajua ni vitu vya ushauri.
Ya ushauri.
Watu watakuwa na nia ya kusikia hivi nini Apotre Bwenge na Gasore wanatuletea nini.
Kabisa.
Kama vile nikicheza na wetu nikiwa namuuliza, watasema hivi Apotre Bwenge nini anataka kuuliza huyu mtu anayojiita Jesus, na tunajua kama Jesus hajarudia duniani.
Huyu mtu ya Yesu. Kabisa.
Tuwe na umoja na tusaidiane, na kitu kingine tupendane. Burundi tuna chuki, na ndio maana utakutana hadupendane kwa ajili akicheza atasema Apotre Bwenge dasonga mbele, lakini yeye asije, kuna wenye Mungu amepanga watakayesababisha nisonge mbele.
Kabisa. Watakuja kusema ufike mbali kabisa.
Mimi kwenye YouTube yangu zipo na kwenye Instagram zangu zipo, na nyingine mpya kesho nitaanza kuweka ambazo nimecheza na hao wengine.
Ya Pastor Apotre Bwenge. Kwa hiyo watu wakitaka kuona kazi zako wanazipata vipi?
Kazi zangu ziko kwenye YouTube na kwenye YouTube mimi sijamuambia eti wazishike zisi mutagitaka kuitoa siitoe.
Yeah.
Ni neno la Mungu na atowe, lakini ninachoweza kusema ukienda kwenye YouTube andika Apotre Bwenge, utakuwa unaziona zipo nyingi na zingine zitakazozifuata.
Atoe. Yeah. Kabisa.
Ukienda kwenye Instagram andika hivyo hivyo na Apotre Bwenge, na ukienda pia kwa Facebook andika hivyo utaviona.
Apotre Bwenge. Yeah. Kabisa. Yes bana, huyu ni Apotre Bwenge, nilikuwa naye ndani ya studio ya Indundi TV. Ni kusema kwamba ukitaka kupata kazi zake na comedy zote ambazo anazozifanya, uende kwenye YouTube channel yake uandike Apotre Bwenge, utapata hapo utaona comedy zake nyingi sana. Kwa hiyo anachokitafuta ni support, na anasema ya kwamba inatakiwa waigizaji wa comedy waweze kuungana kwa pamoja ili kuweza kutafuta maendeleo kwa pamoja, na anashauria hata kwa wale waigizaji wengine, ikiwa mwenzako atakuomba kolabo, jaribu kukaa naye, zungumza naye, ikiwa ni pesa sawa, na ikiwa kwa moyo wako jaribuni basi kuweza kusaidizana ili waweze kufika mbali. Basi neno la mwisho kwa Indundi TV.
Neno la mwisho, nashukuru kwanza Indundi TV. Nimeangalia kwenye ukuta, nimeona wasanii mbalimbali, vinaonekana kama mnapenda nchi yenu. Mungu awabariki kwanza katika vitu ninavyoviombea.
Amen.
Ibilisi asijaribu kukamata hivi vyuma vyenu, kamera pia bariki na nyinyi.
Amen. Amen.
Na kitu cha mwisho, mwenye anaweza kuwa na roho ya kusapoti kazi ya Mungu anaweza kanitafuta, na pia kwenye namba 68 sasa 57 630. Halafu kingine naomba wakomedia wengine dupendane, wasiwe wanacheza tu kama wale nayoona nacheza, naweka jina la Natasha ili angalie kama Natasha tamsapoti, anacheza naweka Big Fizzo Sat_B. Kuna watu wengine ndugu yangu hawawezi kukusapoti, wametoka mbali, vinabidi na wewe weka nguvu, pambane ili ufike mbali.
Yeah. Upambane.
Asanteni sana.
Bana, huyo ni Apotre Bwenge. Nikizani message yake umeisikia na umemsikiliza kabisa vizuri. Achana nayo mambo ambayo unayafanya. Wewe pambana, kwa sababu nani pambana ili aweze kufika mbali. Basi tunashukuru sana wote ambao wanaendelea kufuatilia kipindi chetu cha You Know About Movie pamoja na Apotre Bwenge. Tunashukuru sana. Basi usikose kusubscribe. Asante sana, tukutane kwa next interview. Asante sana.